Miongoni mwa stori ambayo ni kubwa sana huko Nigeria ni kuhusiana na hii story ya kundi la P Square. Kubwa ni kwamba Mr P amemchana Rude Boy. Sasa wiki iliyopita ilitoka taarifa ya kundi la P Square kuvunjika. Hii si mara ya kwanza bali ni mara ya tatu ambapo taarifa hiyo ilithibitishwa na Rude Boy, ama unaweza kumuita Paul, kwenye interview ambayo alifanya na City FM huko Lagos nchini Nigeria. Sasa Rude Boy kwenye interview hiyo alidai kuwa amekuwa akituhumiwa kumsema kaka yake Peter kuwa ni dansa tu na yeye ni mwimbaji, kwani nyimbo zote za P Square alikuwa akiziandika yeye, kitendo ambacho kilikuwa kinamfanya Peter ajisikie vibaya na kwamba Peter ndio sababu ya kundi hilo kuvunjika, kwani hakutaka kuendelea na hilo kundi. Kaka yake ndo alizungumza hivyo Rude Boy. Namnukuu, tatizo lilianza kwenye wimbo wa Ija Joe ambao walimshirikisha TI, ndio maana hadi leo ile ngoma imebuma. Huyo ni Rude alisema kupitia City FM ama unaweza kumuita Paul. Sasa Peter ameibuka, Mr P ameibuka na kumjibu hadharani kaka yake Paul kupitia barua ya wazi ambayo ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo ina mambo makubwa manne. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameishare hii hapa: "Open letter to my dear brother Paul Okoye aka Rude Boy." Yani hii ni barua ya wazi kwa kaka yake kipenzi. Barua inaanza hii hapo peji ya kwanza kwamba amekuwa akimwambia kaka yake mara nyingi kwamba yeye hashindani na kaka yake wala na mtu mwingine. Yeye amekuwa akiona kama wao ni kundi kwa asilimia 99, ni kwamba watu ambao wanashirikiana. So kaka yake design fulani anaonekana kuwa mbinafsi. Akienda kwenye interview huwa ni mtu ambaye anatumia I me, yani anatumia yeye, huwa hatumii wao, tofauti na yeye Peter ambavyo amekuwa akifanya. So ameenda mbali zaidi ya kwamba kaka yake amekuwa akifanya mambo ambayo sio, amekuwa hampi ile respect ambayo yeye amekuwa akiitaka. Sio hivyo tu, hilo jambo limeathiri hadi mambo ya kifamilia kwamba kaka yake Paul haiheshimu familia ya Peter na mambo mengine mengi sana ameandika kupitia barua hiyo, lakini mambo makubwa ni mambo makubwa manne kwamba kaka yake ni mbinafsi. Kiufupi unaweza kusema hivyo, amekuwa hampi yale maua mdogo wake, maua ambayo ana deserve. Ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao umepata comment 17,407. Watu wengi huku wakionekana kumuhurumia ya kwamba hayo aliyoandika yametoka moyoni. So kama kuna namna kaka yake anaweza akarekebika basi arekebike tu, lakini kubwa ni hilo. Kama unakumbuka makundi ni mengi sana yamekuwa yakivunjika, sababu zimekuwa zikitajwa tofauti tofauti, lakini hili la ubinafsi watu wengi wamekuwa wakitajwa sana inapotokea kwenye makundi. So nini maoni yako kufuatia kitu ambacho Peter leo hii amekilalamika kwa kaka yake, na kubwa kuliko ni kwamba ashasema huwa hashindani na kaka yake wala na mtu mwingine yoyote. Na miongoni mwa mstari ambao mimi nimeunukuu hapo ni kwamba yeye ana admire kwamba wote wana kipaji. Mimi naitwa Tifa. Nini sababu ya makundi mengi kuvunjika? Tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.